Yo, mtazamaji wa Kasomo HD, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment huo kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Jemedari Saidi amewabutua Yanga. Jemedari Saidi amewachana vibaya mno klabu ya Yanga kufuatia shutuma ambazo zinaendelea kuhusiana na mchezo wao ambao ni kesho mida ya saa 10 jioni kutoka kuna mchezo kati ya JKT Tanzania na Yanga SC. Sasa kuelekea mchezo huo kumekuwa kuna shutuma mbalimbali, hasa nyingi zikihusisha masuala ya rushwa na masuala ya kwa sababu pale ni uwanja wa jeshi, so kama kuna vitisho vya kijeshi, vitu kama hivyo. So mashabiki wa Yanga wanalalamika na viongozi mbalimbali wa timu ya Yanga. Sasa Jemedari Saidi ambaye ni CEO wa JKT Tanzania amesema kwamba njooni tucheze mechi hapa Isamuhyo Stadium kesho saa 10 jioni. Propaganda na ujinga ujinga huo wa kutumiana sauti na kutaja taja majina ya watu na klabu nyingine sisi hazitutoi relini. Kesho kuna mechi ya kucheza hapa Isamuhyo, njooni tucheze, punguzeni vitu vya kijinga. Msimu uliopita hamkushinda hapa Isamuhyo. Vipi viongozi walikutana kwa mzee Dalali pia? Hao wenyewe tuna deni nao. Kila kilichofanyika KMC sisi tumefurahia. Kulinda uwanja wa Isamuhyo unalindwa kila siku, kuwe na mechi au hakuna mechi. Pale ni kituo cha ulinzi, kwani uwanja uko ndani ya kambi ya jeshi 836 KG chini ya mkuu wa kambi LT Col Javan Bwai. Kukiwa na mechi ulinzi unaongezeka lazima. Ondoeni propaganda uchwala. Mlianza kusema mnataka kumsajili kipa wetu msimu ukiisha, moja ya propaganda za kizamani wakati sisi wengine tunacheza, lakini tushamwambia huo ni mtego. Kesho njooni tucheze mechi mshinde kiwanjani kama mlivyoshinda Chamazi, au yatokee matokeo mengine. Ondoeni kelele makwizi duza ile tunakojana kumuhamba matete. Jemedari Saidi bana amemalizia na kilugha sijui cha wapi hiki. So huo ni mkwala mzito ambao Jemedari Saidi amewaambia klabu ya Yanga kuhusiana na mchezo ambao utachezwa siku ya kesho mida ya saa 10 jioni pale katika uwanja wa Isamuhyo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo kumekuwa kama kuna tumbo joto sana kwa timu ya Yanga kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi wamepanda kileleni na wanamzidi mtani wao Simba kwa pointi moja tu. Sasa kama mechi ya kesho Yanga watashindwa, kama labda watafungwa au watatoa sare, inamaanisha wanajiwekea katika nafasi mbaya ambayo Simba wakishinda mechi yao watakuja kupanda juu kileleni. So mechi ya kesho Yanga wana kitete sana, ni lazima washinde ili wajiwekee nafasi ya kuendelea kubaki pale juu kileleni. Kwa hiyo utasikia shutuma mbalimbali, utasikia makelele mbalimbali kuelekea mchezo huu ambao utachezwa siku ya kesho, na tunafahamu kwamba Yanga wakiendaga pale katika uwanja wa Isamuhyo kucheza na JKT waga kutoboa ni ngumu. So this time ni kama ise wameamua waanzishe hizo kelele vitu kama hivyo. So tuendelee wewe mtazamaji ambaye unatazama Kasomo HD, endelea kwa karibu na sisi, tutaendelea kukupa habari mbalimbali kuhusiana na mchezo huu.
Shabiki yoyote wa Simba, shabiki yoyote wa Yanga, tutaungana kwa pamoja katika kuhakikisha shabiki analindwa, shabiki hapigwi. Kwa nini umpige shabiki? Sisi ni watani wa jadi. Utani wetu umeasisiwa na wazee wetu wa zamani. Sisi tumekuja watoto mwaka 2000, mwaka 90 na kitu, tumekuja tunaukuta wameuanzisha waasisi wetu. Sisi hata kwenye foleni ya kuja duniani hatupo. Kwa nini wewe unakuja unampiga shabiki? Shabiki hapigwi, shabiki analindwa. Muache shabiki anapoingia kwenye mechi ya Simba, yeye ni Yanga, akajimwage mwage, akawacharule watu wa Yanga pindi wanapokuwa wamefanya vibaya. Niache mimi shabiki wa Yanga kwenye mechi ya Simba niende nikatoe kiingilio.
Nikaingie kwa maslahi ya Simba apate hela, mimi niingie niangalie burudani. Kwa mfano, nakuja mechi ya Simba na Tanzania Prisons hapa KMC, natoa pesa yangu kiingilio shilingi 10,000 na kuja kuangalia ubaya ubwela. Shabiki anakuja ananikuta mimi naongea na waandishi wa habari, nipo kwenye nafasi yangu ya kujimwaga mwaga kuwacharula utani wetu, wewe unaniwamba makofi. Kwa sababu gani? Muache shabiki wa Simba baada ya kuwa mimi Yanga nimetoka sare au nimefungwa, ajimwage mwage usimpige.
kabisa,
Kwa hiyo tuna mpango huo.
Unajua, tusaidie, unajua hakuna kitu cha kishamba ambacho mimi nakichukia katika maisha yangu kama ule ushabiki wa kizamani. Ule ni ushabiki ambao haufai. Unajua shabiki wa sasa hivi ni shabiki mwenye akili na kutumia elimu. Yule mtu ambaye anajiona kabisa yeye hajui mpira na football sio interested yake, abaki tu nyumbani afanyaje? Sio kupigana, kwa sababu mimi naenda kuchukia sana, nachukizwa na hichi kitu nikimuona shabiki anainua mkono kumpiga shabiki mwenzie, kisha kisa shabiki anatoa yale dukuduku lake au maono yake alivyotazama nini mchezo ambao unakuwa unaendelea uwanjani. Lakini yule shabiki ambaye yani ana akili zake finyu, unampiga mwenzio. Shabiki una akili zako finyu, katoa kiingilio, kaja uwanjani, kapoteza muda wake, kaangalia burudani, anataka kuongea alichokiona, wewe unampiga. Sasa unampigaje shabiki? Unajua mimi hicho kitu nilishakiongeaga zamani sana. Niliona kuna shabiki mmoja wa Yanga alichaniwa jezi na mashabiki wa Simba. Niliongea sana kile kitendo, kilinichukiza sana. Mimi wakaniona kwamba sijui labda ule mamluki, labda shabiki wa Yanga. Mimi nakuja mechi za Yanga, ndugu zangu kama hawa, mimi hawanigusi kwa sababu wanajua mpira, wanajua mwenzetu. Maana utani ndo huu. Utani ni ule mimi nimekuja nimemtania, yeye kaja tutaniane. Tunaendeleza utani wa jadi. Sasa unampiga shabiki wa Simba asije uwanjani. Kaja uwanjani sikaongeza pato la timu. Mimi shabiki wa Simba nimekuja nimeangalia mechi ya Yanga, nimelipa kiingilio, sijalipa kiingilio, simelipa kiingilio. Kwa sababu gani? Tunaendeleza nini? Ule utani wa jadi. Wewe leo shabiki unakuja eti unamuamba mwenzio makofi, sijui mara unamvuta vuta nywele, ni kitendo cha ajabu sana. Kuanzia leo ndugu yangu, tunaenda kutokomeza hiyo tabia. Shabiki yoyote atakayebainika kamgusa shabiki mwenzie, shabiki wa timu yoyote kamgusa, bwana huyo moja kwa moja ndani.
Na taarifa
Serikali, Mama Samia ili aliangalie. Serikali yetu, viongozi mliopo juu kwenye football, muangalie hili. Shabiki yoyote atakayefanya huo uchafu, huo upuuzi akamatwe na apelekwe ndani.
Na Kiwale nikwambie,
Tukirudi sasa kwenye mchezo wa leo Kizinga, mmerejea kileleni, mna magoli mengi, mna magoli 36 na alama zenu 42.
Yes.
Mna uhakika mtaendelea kuhimili pale juu baridi ama mtashuka?
Hapo sasa umekuja patamu. Hapo ndo patamu.
Kwangu mimi niseme kitu kimoja. Kwanza ni washukuru wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa namna ambavyo wametusurprise. Unajua tulikuwa wanayanga wengi, tuliumizwa sana na matokeo yaliyopatikana Benjamin Mkapa ya kutokuingia robo finali. Ni